Naam, na kwa leo ndio swali la mwisho, na ni swali limekuja mwanzo hili na nimejibu, lakini kuna sehemu ambazo kwamba niliwaambia kwamba sina kumbukumbu nazo. Ilikuwa masala ya mwanamke anapoachwa katika hedhi, je, hedhi hile anahesabu kwamba katika eda yake au vipi? Nikamjibu kwamba katika madhehebu ya Kibadhi la, lakini katika madhehebu za Kisuni mpaka sasa hivi sina kumbukumbu yote. Baadaye nimerejea vitabu vya Kisuni vingi, nimerejea ni kwamba amekubaliana maulama wote kwamba hii hedhi hii haihesabu katika eda yake, haihesabu katika eda yake. Wako wengine wanahesabu kuanzia, isipokuwa kuna khilafu maulama, makhilafu maulama kwamba je, pale Mwenyezi Mungu aliposema kwamba walmutallaqati yatarabasna bianfusihinna thalathata quru, kwamba wanawake watakaoachwa watasubiri quru tatu. Kuna khilafu pale quru ni kitu gani? Wengine wanasema ni hedhi, na ndivyo hivyo wanavyosema Ibadhi na Mahanafi, na wako wengine ndio wanasema hivyo, na wengine wanaona kwamba ni ile kusafika ndio quru, kusafika tuhuri ile. Kwa hivyo thalathatu athhar inakuwa wao. Kwa hivyo hii ndio khilafu iliyokuwepo, lakini hedhi hile hawahesabu wote, kwa sababu mwenye kusema kwamba hile kwamba qurui ni kusafika, basi utaanza katika qurui inayofuata mbele. Kiufupi ni kwamba pale utahesabu hedhi tatu nyingine mbali ya hile hedhi tatu nyingine. Baada ya ikifika hedhi ya tatu, hapo ndo kuna khilafu maulama. Wengine hedhi ya tatu ile ikiingia tu basi tayari mwanamke eda yake imekwisha, na wengine mpaka itoke kabisa ile itoke. Na hivi ndivyo wanavyoona Ibadhi na wenye kusema kwamba qurui ni hedhi si tuhur. Kwa hivyo mukhtasar wa swala hili ni kwamba hata madhehebu za Kisuni vile vile huto hisabu ikiwa mwanamke kaachwa katika hedhi, hahesabu hedhi ile kwamba ni moja katika eda yake, ataanza hedhi zinazofuata mbele huko, hesabu moja, mbili, tatu. Zikimalizika hedhi tatu, hapo ndo kuna kauli mbili. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.